Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote.
Habari za asubuhi.
Nzuri mzuri.
Heshima yako.
Asante.
Kwa majina ni nani?
Mzee Rwambo, majina maarufu mzee wa Simba.
Mzee wa Simba.
Na bwana.
Mzee wa Simba, vipi timu yako unaionaje ya msimu mpya?
Ni mzuri. Mimi ninaposajili simwangalii mtu sajili nani aliyomsajili kwa hela yangu. Nasikitika sana na huku kalozungumza hapa, najua kama jinsi ilivyo. Hawa sisi maneno yao tunajua hapa majina mengi sana hawa. Tunaitwa utopolo wala miogo, masi baba yogo. Hawezi kuzungumza sawa sawa. Bwana, sijui nani sijui manyani sijui mavyura. Wana majina mengi hawa, maneno ndio hivyo hivyo tu. Sisi watu wajali hao mazungumzo yao. Kwa sababu mtu akiwa na majina mengi unamkamataje na polisi? Wana maneno sana hao. Wewe mtu mwanachama wako ametoa damu, kanunua jezi, kanunua nani sijui cha kipu, kanunua kepu. Wewe bado unampiga shilingi 10,000. Yeye majuchumi. Hao wamekwama. Ile kuingia 10,000 nipate maisha yao. Wewe sasa shilingi 5,000 5,000 mwangie mwanachama wako ametoa damu, kanunua kepu, bado hajatumia hajachangia Simba. Sisi hatukuzungumza. Hao wanasema wananchi. Mwananchi kazi yake kupiga kura, anaenda kulala nyumbani. Anabaki mwenye nchi. Mwananchi kazi yake yeye kupiga kura, akipiga kura anaenda kukaa nyumbani. Anabaki mwenye nchi. Umesikia bwana? Ndio maana kwamba sisi wenye nchi. Kama jana Mama Samia ameingia jana, mwenye nchi. Anasema nchi ya Tanzania, Simba Sports Kideki imetangaza dunia mzima. Kwenda kula ubwabwa Ikulu unatangaza nchi. Kwenda Malawi unatangaza nchi. Wewe unapeleka kula ubwabwa Ikulu unaona umekula mano sana. Mama Samia amesema kwamba niliwaita kula ubwabwa. Katika hao katika kupewa. Hao waingii mpirani kujaza uwanjani hawa sita sio mila yao. Sisi Simba mpaka 15 tunajaza uwanja, sio kwa biashara ndogo. Hao wamezoea kuingiza hela bure mangi. Kuingia ingia bure bure anavuta bigili hawa ndio kazi yao. Hii tabia yao kuingizwa bure. Kawaingiza mangi Mwanza. Na Mama Delta Down. Wameingia bure wamefungwa na bao mbili. Mmoja na Delta Down wametolewa. Wameingia na mangi hapa. Hapa na timu Mazembe wamefungwa bao moja timu Mazembe. Kuzoea kuingia bure. Shilingi 10 atapata wapi? Mwaka wangapi ajenda Free? Mwaka wangapi? Toka alipeleka mwana nani manji zile mwaka 15 mpaka leo wanakata miogo. Hapa hapo useme mimi every time hapa Bagamoyo useme every time. Hao wala miogo. Hao ni wala miogo. Sasa mimi timu yangu ni mzuri. Huyu anasema maneno tu. Yeye amecheza mpira pale, kaweka kundi kama vile anacheza mazoezi. Kwa mazoezi anakuwaje? Tunaweka kundi huku, naweka kundi huku anacheza. Si mazoezi. Mimi niko katika mechi, alafu yule anayemsema mimi ndo naelekea ubingwa. Sawa bwana. Mzee bwana, mimi ambaye nacheza naye nimempima ndio nacheza naye katika klabu bingwa. Unaona? Aniwekee mtego mimi. Yaani yule nani aniwekee mimi mtego? Mimi nadhana kwamba mimi nacheza naye yule, akili yangu imekuwa sawa sawa. Huyu hajui. Yeye anataka na timu mbovu mbovu ni siwi. Hapo na mimi timu kubwa baba, mimi timu big national. Timu ya Simba big national. Amesema mwenyewe hapa anacheza na Super Cup, yeye anacheza Super Cup. Mimi timu yangu mzuri Onana. Sio shukudo shukudo shukudo, sio hapo shukudo shukudo pale. Shukudo shukudo anacheza mpira. Tumemleta mtu anacheza mpira mpaka anakaa kitako. Umemwona pale jana?
Anacheza mapiano.
Umemwona yule? Kwamba wewe shukudo sio kwamba hapa anacheza watu na wanacheza mpira wamekaa chini. Wewe shukudo usiende kwenu kwa kwenu. Ati mimi najua kucheza mpira, nacheza mapiano. Hapa nacheza mpira tena tu mtaani tu.
Sisi hatuchezi mapiano bwana.
Sisi tunacheza mapiano sisi. Tumemuonesha makusudi huyu anacheza mpira Mtanzania kuliko wewe, anakaa chini, anabeba hapa, anafanya hivi. Tuletea habari hiyo, si habari ya mpira bwana. Sasa ninachosema Simba Sports hii. Unajua mtu anataka kusema kwa mdomo wake mwenyewe. Liko neno hao wana mashabiki wa kuingia mtaani. Wakaoja ndege mle watu wao ndio mashabiki. Mashabiki wa Simba ndio kama vile nje ndani.
Ndio mshabiki, sio mshabiki unaona mitaani kutoka Gongo la Mboto mpaka wapi uwanja wa ndege mpaka ndio mashabiki wa Yanga hao. Wewe mshabiki wa kweli kujaza uwanja iwe 2000, iwe 5000, iwe 6000. Tunataka sisi afurahi.
Waambie timu sio kabila wame.
Acha nayo. Sisi ndio wenye nchi. Nawaambia kabisa. Sisi ndio wenye nchi. Simba Sports nawaambieni. Semeni timu ya wenye nchi. Hao wapiga kura tu wananchi. Mrundi anaingia. Mimi sina maneno mengi.
Mbona utaji kikosi?
Kwa maoni yako.
Sasa kikosi cha pili sasa kikosi mimi sio mazoezi tuseme kikosi.
Hivi kaeni kimya. Kaeni kimya
Hivyo na wachezaji 20 kwa mfano na wachezaji 27 na magolikipa 4, sio kupata kikosi cha pili. Kwa akili yake mwenyewe. Mimi nimecheza wachezaji 12 na wachezaji 26. Makipa 4, mabeki 4. Hivyo nikitaka kugawa kama hizo kugawa. Huyu haelewi kitu.
Tunamsubiri Tanga mtani.
Wewe unataka kupanga kikosi, si nimie kikosi. Yaani timu kuna timu ambayo haina kikosi viwili.
Tunamtaka mtani.
Wewe umecheza kama mazoezi kwa pima wachezaji wako. Kikosi hiki kinanifaa, kikosi hiki kiko vipi? Ndio uliofanya wewe, nikujaribu wewe. Watu wa gezani. Kila mtu anatumia akili yake. Sasa hatu kwa Yanga. Wameweka dudu ya kuzunguka, wachezaji wanaanguka huku.
Nyinyi maskini.
Asante sana.
Shamba.
Maskini.
Hao maskini tu.
Ndio maana lalamika 10,000 nyingi.
Hao maskini.
Maskini nyinyi mnalalamika 10,000 nyingi.
Alalamika nini? Sisi tukuwafurahisha wanachama tumekujibu.
Wanachama nini?
Wewe mchezaji, wewe na akili mbaya. Mtu ametoa damu, kanunua jezi, kanunua ncha kifu, kanunua kepu, bado unapiga 10,000. Maana yake nini?
Wewe mimi siwezi kuwa na akili zangu timamu nitoke na shilingi 5,000 nikaiangalia Yanga.
Mpe 5,000 aingie pale nauli wewe. Nyinyi njaa wa miogo.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu. Viwanja viko Kigamboni Geza Ulole, siku ya mita moja kwa shilingi 35,000. Mradi wa Kigamboni Mwasonga siku ya mita moja kwa shilingi 10,000. Mradi wa Kigamboni Cheka siku ya mita moja kwa shilingi 20,000 na mradi wa Vikindu Mkuranga siku ya mita moja kwa shilingi 5,000 tu. Miundombinu ya miradi yetu ina barabara nzuri zinazopitika nyakati zote, umeme na maji vyote vipo. Nyote mnakaribishwa. Mjanja ni mmiliki kiwanja. Wahi leo, fika ofisini kwetu Kigamboni Ungindoni na Vikindu Center. Tupigie simu namba 0652798475 au 0759429593. Jipatie kiwanja leo na JSM Real Estate.